Baada ya mchezo kumalizika, kocha wa Mamelodi Sundowns alimfuata Aziz Ki na kumpa pole, lakini pia kuzungumza naye mawili matatu, jambo ambalo pia kocha msaidizi wa Dar es Salaam Afrika hakupendezwa nalo. Lakini ukaribu wa Aziz Ki na kocha wa Mamelodi Sundowns unatishia amani kwa wananchi. Mkataba wa Aziz Ki na Yanga upo ukingoni mwa kiwango alichokionyesha Aziz Ki ni kwenye mchezo ligi mabingwa Afrika msimu huu. Ni wazi wananchi mtakuwa kazi kubwa ya kufanya. Kocha Mokwena alimpongeza Aziz Ki baada ya mechi zote mbili na amekuwa akizungumza naye baada ya mechi. Mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa pia ulivyoisha, kocha Mokwena alimfuata Aziz Ki na kuzungumza naye mawili matatu, lakini pia mchezo ulichochezwa pale Pretoria katika uwanja wa Loftus kule Afrika ya Kusini pia alimfuata, jambo ambalo pia linaleta mashaka kwa upande wa wananchi. Lakini Aziz Ki alionyesha nia bado ya kuendelea kutumikia klabu ya Dar es Salaam Afrika, klabu ya wananchi, ambapo alijiunga sasa msimu kadhaa hii anakipiga katika klabu hiyo. Hatuna cha ziada, lakini tusubiri kuona. Hizi ni tetesi tu, kama kweli Mamelodi Sundowns inaweza kumsajili Aziz Ki, ni jambo la kusubiria. Usisahau kushare video hii, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media. Bye bye, tukutane katika taarifa zingine.